Mom, nikwambie kitu. Nakupenda sana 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 sana. Branches of biology, there are two, and then there are micro.
What is chemistry?
Chemistry of the study of organisms and living things.
What is history?
The chemicals.
And hey, History is the study of man past event.
Hmm? What is history? Hello my good people, welcome back to Namu TV, and of course mimi nasemanga thank you so much for your support and thank you so much for tuning in. Ya tuzidi ku subscribe kabisa. Na leo niko na director. Director ni Kito. Director ni Kito. Kito anaumwa, hataki nimuite wewe ni direct. Nani ako behind the camera? So mimi nasema thank you so much for your support day one mpaka mahali tumefika hapa. It's because of you and I'm here to make sure I'm giving you what you want. And of course I promise, then I deliver. So thank you so much kama unatuwatch ukiwa Afrika ama wapi? Inakwanga Afrika na wapi?
Dunia mzima.
Na dunia hapana. Afrika, dunia pia ni Afrika. Afrika kwa dunia. Whether ni Africa ama Europe. Thank you so much for tuning in. And of course mimi naitwa Namu TV and welcome to Namu TV. So and today niko hapa hivi na I wanted to talk to Shilar kidogo before the shule. And of course mmekuwa mkiona what has been happening kati yake na Becky na babake Mr. Dickson, of which babake Mr. Dickson ni kiburi. Nasikianga kiburi. Sikio la kufa. Babake tunaweza muita sikio la kufa. But nikaona before kwanza tu Shilar arudi shule kidogo, tunaweza ongea naye alafu tumwachilie arudi shule kwa sababu ako na mtihani na mngoja mbele yake, and we are hoping she will perform well and tunamtakia heri njema ya mtihani wake. So ako hapa, nataka tuongee naye kidogo before arudi. Shilar, welcome. Siku hizi ameanza kuvaa kama msanii. Siku mbili tu umeanza kukua msanii.
Kwanga msanii.
Kwanga msanii. Msanii wa wapi? Wewe ndio Zuchu. Ama wewe ndio Zuchu uko shule?
Yo. Yo. Mimi ni Dyana Cods.
Kwa jina- Dyana Cods, tusituimbie kama wewe ni Dyana Cods. Wacha.
Tutaimba next time.
Hata tu venye umefanya sauti nikasema wacha kwaje lakini.
Mimi niko poa.
You look good, you look happy.
Yeah.
Everything is fine.
Yeah, I'm good.
I'm happy to see you smiling. Kweli.
Sizi blush juu yako.
Yeah, I'm happy to see you smiling. Umekuwa na kisirani mingi, umenitoa toa mbio huku mara huku. The last time ulinikimbiza and all. Kasema no. Na ni kama unajuanga tu vichochoro. Kwa hiyo unakuanga na map kwa kichwa.
Eh, unajua hapa hivi ni unajua ukiona tu hivi ra hata sasa niambie nitoke mbio uneko utanipata. Niende.
Wewe ni Kipchoge.
Hapana. Nilikuwa na dream lakini ikakufa.
Eh. So uko poa?
Niko fiti.
Umekula lunch?
Bado.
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 Unangoja nini?
Nataka twende tukitoka hapo tuende ubuy lunch.
Mimi siwezi kuwa na kuadvising kila siku alafu tena niende nikubuyie lunch. Nafaa tu na wewe Namu TV, shika hii soda kunywa.
Sasa ni advice ukinilisha.
For the good work that you are doing.
Nikitoka shule. Lakini unitumia success.
Success.
Eh, yako ikikosa hapo. Utakosa.
Sinaandika tu barua pepe.
Nataka success.
Andika tu barua pepe.
Na Uniambie director wako anitumie success.
Director wangu amesota. Director, nani anasema ati tumtumie success akirudi shule? Mimi nasema ndaandika barua pepe.
Yani email.
Yaani email ndio barua pepe.
Eh, barua pepe ni email.
Oh, hiyo ndio email ndatuma. So Shilar, I'm good to see you smiling.
Yes.
That's my wish.
I'm also good to see you.
Na niliishi kutaka sana kwa muda mrefu nione ukismile, but finally, God did it.
Wanga si smile by the way. I don't smile. Sipendi kusmile honestly. Yeah.
Kiburi imeshuka.
Eh, sinanga kiburi. Kama kuna mtu anakuanga mhumble ni mimi.
Ile siku the day ulikuwa umenitorosha mbio after umesikia nini? After umeambiwa mama yako, story na mama yako alikufa. Ulitoka mbio ukakasirika sana. Ulikuwa umeenda wapi that day?
Nilienda, nilikuwa nataka kucool mind yangu zamani. Hey, that was a lot to handle. Imagine sasa nikuje nikwambie mwenye mamako mmeishi kuita mama yako sio mama yako na sijui baba yako amefufuka kutoka kwa wafu. Juu mimi baba yangu nijua amekufa. Okay, like honestly guys, it was a lot to handle. Hata nyi guys mnaweza nielewa. Mimi mta comment mtaniambia it was a lot.
Hata in short, by that umenikumbusha, just salimia mafans. Hebu salimia mafans kabla tuendelee. Hey, say hi to them.
Hi guys, this is Namu TV. Namu ndio huyu. Mmezoea kuniona kwa kito. Now here I am. Naitwa Shilar. Yeah.
Na by the way, kuna watu wanaweza kuwa wanashindwa like hizi story ni za nini? Acha niwaambie kitu moja. Mnashindwa maybe Shilar tumeongea naye na mjui Shilar ametokea wapi. Maybe wewe ni fan ulikuwa na mimi kwa Namu TV, lakini huelewi story iko aje.
Nataka saa hii ukimaliza hii video, enda kwa Kitosmart KE TV. Hapo ndo kuna story yote mpaka tumefika Hapo.
Kuna movie.
Hapo ndo kuna movie. Huyu amekuwa na movie yake. So kama pia ulikuwa na mimi hapa juu before, kuna watu tulikuwa tumeanzanga nao by the way, na before pia tuweze kujoin na watu wengine tofauti tofauti. Kuna watu tulikuwa tumejoin na wao walikuwa na mimi before. Before hata hii story. Maybe uko na mimi bado unashindwa, huyu Shilar ni nani? Huyu Becky ni nani? Huyu baba Shilar ni nani? Hiyo story yote iko kwa Kitosmart KE TV. Enda tu hapo juu, andika Kitosmart KE TV na utapata Story iko pale.
Utapata movie hapo.
Mahali tunaona tu Becky, Shilar, nini nini, mwanafunzi nini nini. Anza na hiyo story.
Point of correction. Wewe ananitanga Sheila. Si tu Sheila, naitwa Shilar. Guys, hata nyinyi mnajua I'm Shilar. Shilar. I'm Shilar, not Sheila.
Huku ni kwangu na niko mali. So iko hapo, unaweza kimbia pale kwa Kitosmart KE TV, unaweza ona bado hizo videos ziko hapo. Maybe uko hapo unashindwa hawa ni kina nani tunaongeanga na unaweza dhani ni stories za ajabu. Enda pale uangalie.
Si jaba, guys.
So Shilar,
Shilar.
Wa,
Niite Shilar.
Unanifunzia kwangu.
Uliniambia Feel at home.
Shilar. Okay, yeah. Shilar, feel at home. After that ulikuwa umekimbianga, ulikuwa umeendanga wapi by the way? Tuanzie hapo.
Yo, sasa nikupatie the full story. Aki wewe.
Ama nataka unipatie ka story kidogo of what happened mpaka mahali tumefika hapa.
After hiyo siku nilikimbia.
Yote tu mahali tulianzia.
Kwani hata ni siku gani?
Nataka tuanzie the time ulikimbia ukaenda kwa msitu.
Si ni juzi. Ile siku ya kwanza kabisa kati kwa msitu.
Ya mpaka ukaenda kwa msitu ndio tukapata katoto fulani kakatupeleka mpaka mahali huko.
Kai. Kai.
Hebu tuanzie hapo.
We, mnataka turudi kwa hivyo kwa mapepo. So guys, ilikuwa hivi. Nikwambia ama naambia mafans?
Ambia mafans.
Nisikuangalie.
Unaweza niangalia na bado angalia mafans. Yeah.
Nilitoka home. Nilikuwa na bitterness. Kaika kwa kitu nilikuwa nayo time ni bitterness. Unasikianga bitterness? Na hii juu inachoma nao.
Weka tu hiyo kofia hivyo.
Hivyo.
Kwani wewe ni albino? Endelea.
Like hiyo bitterness yenye nilikuwa nayo hainge ni allow, cause I tried to talk to my mom, I begged her. Alafu kuna ile tu kitu ikaniambia, "Utambeg mpaka lini? You have your own life to live." Aliniambianga hivyo, aliniambia, "You are a big person, you can live your own life." Mi nani? Nikasema sawa. Nikatoka nikaenda. Lakini kwenda si kwenda direct. Nilichukuanga simu, nilitokanga na bag yangu. Bag yangu ilikuwanga na uniform na nguo moja nilikuwa nayo na simu. Hizo tu, sikuwanga na vitu zingine. Nikapigianga beshte yangu Eunice. Nikaongea na Eunice nikamwelezea kila kitu. Nini wakati nilikuwa kwanza nitoka kwa Sara. Sababu unajua sababu nitoke kwa Sara niende kwa msitu. Nitoka kwa Sara nikaenda kwa msitu. Nitoka kwa Sara sababu nione huyu dem ni mdogo, ana struggle pia yeye. Kunilisha, kujilisha, ah, mimi sitakuwa bado ni kwa mtoto wa mtu. Na siwezi rudi kwetu, sina kwa kwenda. Nikapigia Eunice, nikamuuliza Eunice rada. Eunice tulikuwa tunasomanga na yeye. Nikiwa form 3, alikuwa form 4. Alikuwa ahead of me with one class. Lakini sasa Eunice ni kadem alikuwa na chali yake shule. So alimaliza chuo hivi wakaoana. Mimi nikaongea na Eunice, nikamwambia Eunice, unaweza ni host? Eh, Eunice tukaongea ongea hivi. Plus pia unajua kuna yule mtu akwambia hapana lakini anasema hapana. Like ni ile hapana. Mimi nikaona Yeah, mimi nilikuwa tunabeba na ufala.
Shingo upande.
Mimi nikaona sasa sitaongea naye. Nikaenda na nikafika mpaka hapo. Nikamwambia tuende basi unizi. Akaniuliza unaishi wapi? Nikamwambia ah, mimi naishi na hapa hivi, kuna beshte yangu fulani nitakaa na yeye. Akaniambia uko sure? Yeah, I'm sure. Na mimi nikatoka. By the way, hiyo time nilienda nilikuwa na bag yangu. Nikajiuliza hii bag ya uniform napeleka wapi? Niliacha mahali petu nilikuwa nimekaa. Nilikuwa nimekaa chini nikiongea na Eunice, niliacha hapo. Sikuibeba.
Reason being, uliona ni mzigo tena.
Like ni mzigo, naenda nayo wapi? Sasa nabeba na uniform nipeleke wapi na sitavaa? Mimi nikatoka nikaenda. Sasa tukachana tukafika place na Eunice, mimi nika branch hivyo, yeye akarudi kwake. Juu ako kwake sahi. Sasa mimi nikaenda hivi. Nikapatana mahali na watu like place pamekaa hivi, nika settle, nikaona acha nikae hapo. Kidogo kidogo hivi watu wakakam. Hao watoi walikuwa watoi watatu. Maboy wawili.
Director uko na mchezo. Takufuta kazi.
Walikuwa maboy wawili na kadem kamoja. Au kadem ndio Shiro sasa. Sasa maboy unaona wakakuja wakaona kama amepata hopes. Ndio wako wanajua mimi ndio hata niko mbaya kuwashinda, hata maybe walikuwa wamekula. Mimi sikuwa nimekula for how many days. Wakati nitoka kwa Sara, juu nitokanga asubuhi, hiyo mchana yote nimetembea, si ilikuwa majioni. Eh, nilikuwa njaa man. Watu wako kama wamepata hopes, lakini mimi nikamwambia aje, mimi hakuna vile naweza nikawasaidia. So nyinyi msurvive tu vile mna survive. Juu niona ni watu wanaishi hizo streets. Tu boy tukasema acha sisi tuende kwetu nangu kula, mimi sijui anaenda ngapi. Ile kuchoka nilikuwa nimechoka. Wakaambia Shiro, sio tumekula? Eh, mimi sasa sikujua. Shiro tukabaki na yeye hapo. Tukakaa hapo hivyo. Lakini ile kuchoka nilikuwa nimechoka, nikazima. Kuzima ndo nikaota.
Niliota na mama anaitwa Zaifa. Hakuja akaniambia ati atakuja kuwa guardian wangu. Kamuuliza guardian wangu kwa nini? Like akaniambia mambo mingi ati atani protect sijui na nini. Like story mingi tu anakuja anajifanya Samaritan. Lakini sasa kidogo kidogo Shiro akaniamsha. Hai sasa the following day tukashinda huko hivyo na kina Shiro na nini. Tuka have fun huko, tukaenda kwa misitu. Like me number one.
Ati muli have fun. Sasa kwa msitu muli have fun.
Eh. Eh, kuna mto huko.
Umeenda kuogelea?
Hapana.
Dufo mpara ro.
But hata sijui kuswim honestly.
Oh.
Sijui kuogelea. Mafans naambia ukweli. Ni watajitolea nipeleke swimo.
Wewe enda usome. Wachana na mambo ya dunia.
Nenda shule miezi 2. Nirudi nikiwa raia. Honestly sijui kuswim. Tukaenda huko hivyo tukacheza nayo maji. I felt fresh. At for once after hiyo scandal yote ni feel niko free. Place sisumbuani na watu wa manene. Yeah, and that was it. Lakini saa hiyo siku ingine saa jioni masaa ya saa 9 hivyo kwanza kunyesha. Shiro akaniambia kuna place wanaendanga mvua ikinyesha. Sasa mimi tukafuatana na Shiro. Kwa kanyumba fulani kakuwa kama mabati. I think huko ndiko ulinipata ukinibeba beba hapa. Huko.
Ile siku sielewi ulikuwa umeniudhi.
Juu ya nini?
Tunakubembeleza kurudi kwa maisha mzuri na utaki.
Unajua, sisikie.
Huko tu kunakaa kama sungura.
Sasa story ni yako ama ni yangu? Si mimi nakupea story.
Haya, ongea. Director njaa inamuuma.
Aya. Mimi nikalala hapo hivyo. Unaona kulikuwa kuna drizzle. Nikalala. I dreamt to the same same woman. Akakuja akaniambiaje? Nataka, nikamuuliza kwanza, "Who are you?" Akaniambia ati, "I am more than a friend to you." Nikamuuliza, "Unataka nini kwangu?" Akaniambia kuna chain nataka nikupatie na ring. Na ukiwa na hizo vitu hutai nikosa na I will always be there for you. Na hiyo day alikujanga na mdifu bana. Tulikula.
Mlichafua kuchafua.
Eh, unacheza.
Ulikula kukula. So sisi tulikuwa tunasema huko na njaa, kumbe hata wewe ulishiba, ni kukubeba tu.
Tulikuwa tunakulanga nyama.
Ndio maana nilikubeba ulikuwa kazito.
Eh. Tulikuwa tunakulanga nyama daily. Hiyo madhe alikuwa ananileteanga nyama ni aje. Alafu lakini alikuwa ananiambia aje. Unajua sasa inaiongea kaa fun, hiyo wakati ikuwa fun. Alikuwa ananiambia aje nisijaribu kuambia mtu mwingine na hiyo food anakaa nayo. Unajua mimi nilikuwa nikula kwa dream, lakini nikiamka ami uski niko fiti. Akanipatianga hiyo chain na ring. Hiyo chain mwenye sasa kuamka nilijipata nayo. Akaniambia uvae. Kwa dream alinivalisha. So mimi kuamka nilijipata nayo and I put it on. And nikajisikia niko fiti. Sasa hiyo kutoka hiyo time unge hata nilikuwa na zile thoughts za ama nende nitafute tu Kitoo niongee naye. After nilivanga hiyo kitu, mimi maji hiyo thoughts zikanitoka.
Ukaanza kuona si ni maadui.
Ah, mimi nikaona hii maisha sasa ni nzuri.
Juu unakaa tu Food inakaa.
Food inakaa. Hakuna mtu ananipea stress.
Unakaa tu food inakaa.
Eh.
Kwa kulala umeonyeshwa kachoche.
Na kuna dufo na hapo.
Oh, simesema huku unaogelea.
Sikuwa naogelea, like kulingana na deep miguu.
Wewe ni wale wanaenda kando kando.
Eh, sijui kuogelea.
Okay. Anyway, mi by the Shilar nasema tu I'm happy for you and Becky mliongea naye aje? Because the last time nilikuacha na Becky, I remember mulikuwa niliacha mkilia unataka kwenda na kwa Kitoo that ulikuwa unasema Kitoo sijui akuchukulie dina wakitoka kuambia dina ako sijui ni Kikuyu ita take time, but after that, after hapo tulikuitia Becky, yeah, Becky na mkiweza kuongea, though ilikuwa tough kidogo, mliweza kuongea claiming that what Bado unamletea shida na ndio mimi nataka tu kusema like hope mmefix everything na Becky.
Kai. Kila kitu iko fixed.
Yeah.
Everything is fixed. Number one kitu mimi nataka kuambia di mafans.
Ulirudisha akili.
Msini blame ati nilikuwa nataka kupatia mamangu burden tena nikitoroka. No. I was not running away this time round. Nilikuwa nataka tu peace of mind. Na ni relax for a few hours tukaongea ongea na Kitoo. Hadi nilikuwa nimeambianga Kitoo, mimi sitaki kuongea na mtu, I want to be alone. Ndio ni process hii mambo yote. Mwanzo ilikuwa hard kwangu kucope. So nilikuwa nataka tu ni relax, ni cool, afu nitaenda kuongea na mamangu baadaye. Like honest, hadi niambia Kitoo, mimi sikuwa na mean kumpunish nikihepa hiyo time. Nilikuwa nataka tu nitulie. But eventually tuliongea. Ali open up vitu mingi zenye I wish singeifufu hiyo kidonda 'cause
But mi nasema from today henceforth, mi nasema you have to respect Becky because unasikia mi, kuna vitu alikuwa anaongea paka pale I felt bad. I felt the pain because alikuwa anasema like first she was happy alikupata wewe because ulifungua hata njia ya yeye kuitwa Mama Shilar because yeye ni tasa, si unaelewa?
Yeah.
And mtu kama ni tasa na apate mtoto anakuwaga happy sana.
True. I understand her.
So, yeah, so mi nasema uishi kumrespect in a way that ameamua kujitolea mpaka anakuja hapa hataki kujua mpaka kwa hapa na struggle venye utaenda shule, like she's free.
Always. She's free with me. Like I just Mimi ukisajua tu vionga na mrespect kwanza after everything, after nimejua the truth. I think nilikuwa na mrespect as a mother, but saizi na mrespect as an angel to me because she means a lot to me. A lot, I mean a lot, because yeah, respect kama nilikuwa na mrespect 90%.
Mwambie kitu pale kwa kamera.
Nimwambie.
Yeah, mwambie kitu pale kwa kamera.
Mom. Kai, Kai, mam, nikwambie kitu. Nakupenda sana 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 sana. Yenye tumesacrifice, penye tumepitia, yenye tume I just love you so much and I respect nilikuwa nimekupatia. Nimeongeza 100% juu yake. So imekuwa one something. Nilikuwa nimekurespect 90 90. Hapo penye mama uko unanitoa home na nini? Imagine imefika 200. Ile respect nakupatia saizi ni ile kupenda nilikupenda times 100.
Ah, wacha
Yenye mama, mimi hata sijui naweza kuambia nini ingine. Imagine sina mambo mo.
Umemaliza?
Eh.
Wow. Okay, so that's mi ningependa tu mrespect because of that. And sasa what's your plan? Sasa umeamua, umeelewana na mamako?
Nenda shule.
Unaenda shule.
Nenda shule Monday, guys. Na nataka success. Nataka success. Nenda shule, exam inaanza Novemba ama Oktoba. Aki imagine nilipoteza dates kwa akili. Kai.
What is biology?
Eh, hizi ni gani umeanza? Mi guys, mi ni chopi.
Branches of biology.
Zoology and botany.
Nimesema 5. Sasa unanipea two.
Ah, we zinakuanga mbili. Guys, comment.
Branches.
Branches of biology, there are two, and then there are micro.
What is chemistry?
Chemistry of the study of organisms and living things.
What is history?
The chemicals.
And hey, History is the study of man past event.
What is history? Two branches of history.
Prehistory and post-history.
Hmm?
Pre and post-history.
Reason as why we had colonial period.
Kolo.
Guys, najaribu kuchangamsha tuone hii akili. Hii iko
Bado inaishi kwa mahindi.
Guys, wacheni waambie. Mi ngojeni, nakuja hapa hivi na nikifail sana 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 sana, ile nimefail kabisa B plus.
B plus.
Nikifail sana.
Eh.
Na mnitumie success.
Kumaanisha ungekuanga shule bado ungekuja na A.
Ningekuja na A plus.
Lakini juu sasa hii B umeikat juu hujakuwa shule.
Ah, si hivyo. Unajua kuna ile yenye usijipatia hope sana. They say
Wanasemanga limit your expectation.
Limit your expectation.
The world is full of disappointment.
Shule ushaisikia ile fun tunasemanga shule expectation ikuwe chini kama chem paper 2.
Eh, ni ukweli.
Eh, ikuwe chini kama chem paper 2.
tu. Eh, paper 3. Juu paper 3 mimi nilikuwa na copy. Mimi hata sikuwaifanya paper 3.
Ah, paper 3 yeah, paper unaonanga chenye anafanya.
Unaenda tu pale unachukua sodium chloride ama ilikuwa inaitwa aje?
Probin. Na bromine.
Eh, unapita tu pale jua tuna share.
Yeah.
Unaangalia tu paper yako hivi.
Unaangalia unaona ikiturn pink atakuwa unaandika pink.
Eh. Pink. Umechukulia wapi? 25.2.
Lakini wacheni waambie chem paper 2 itaweza kudisappoint.
Unaandika hapo.
Hivyo ndivyo life inakuanga. So guys, mimi siwezi sema chi A ama nini, na tena siwezi jiweka low sana. We aim at the stars but we reach the moon. Inakuanga hivyo.
Mimi hata sijui nasikia na mimi nakumbuka tu shule alikuwa ananiambia, "The warmer the blanket today, the colder the blanket tomorrow." Hiyo tu.
There you go, the colder it becomes.
Eh, mimi nilikuwa na paka kwa shule yetu alikuwa wameandikanga ukienda choo kuna ka signboard kameandikwa pale, "The warmer the blanket today, the colder the blanket tomorrow."
Hiyo hata sijui inamaanisha nini.
Ukiingia staff room Sasa si ndio ati usilale, ukilala sana leo joto ya baridi leo, kesho utakuwa unaamka saa 12.
Hiyo ni yenu, lakini guys, wacheni niwaambie, nikiwa home pia nilikuwanga nasoma honestly. Mimi napenda kusoma.
Sasa kwa msitu ulikuwa unasomea wapi? Acha kutudanganya bwana.
Si saa hizi wewe na wewe Namu. Like ile time nilikuwanga home, time sikuwa naingia shule, nilikuwa nasoma. And mind yangu actually, mi ni ile student mwenye teacher akifunza, nafunga kitabu anaenda, sitafungua tena. Like nisha absorb. Mi si yule mtu naenda kujisomea ati behind the scene teacher ametoka na baki nikirevise. I don't do that honestly. Na last grade nilikuanga nayo, nilikuanga na A minus tukifunga shule.
Si A plus.
Ah, wewe na yako nilikuwa nasomea kwa matawi.
Hakunanga A plus.
Guys, ndio mnategemea kuwa msanii wenu wa kesho. Lakini I respect this man. Anawanga anani advice.
So, Shilar, mi sitaki kwanza nikuchokeshe, najua Shilar, najua umechoka sana.
Naitwa Shilar.
Mi nataka tu kuambia hivi. Since umedecide kukuwa na Becky, make sure you respect her each and every day. Whenever you're waking up in the morning, respect her. Ukienda wapi, respect her. Ukienda shule, make sure you respect her. And pia juu umeamua kuenda shule, mi nasema mambo ya nyuma isikusumbue sana. Let the past be the past. Uweze kufocus na studies zako. We like tuko na hopes na wewe sana na tunataka kesho ukuwe mama wa taifa.
In one way or the other.
Mama Samoa.
Maybe unaweza kuwa, yeah, unaweza amua you can lead us na tutajivunia sana kuona mtu tumekuwa naye tukimuadvise amechukua the right way na sasa saa hii ndio huyo anategemewa na kijiji yake. So mimi nasema ukirudi shule, we are wishing you all the best. Fanya mtihani yako and we are hoping that utakuja na hiyo B kwa sababu ni wewe mwenyewe umesema, sio mimi nimesema. Utakuja nayo na we will happy for that. Na sina kitu kingine ya kusema. Maybe kama uko na kitu ya kuambia mafans ukimaliza.
Nimewambia vitu mingi.
Maybe kama uko na Umemaliza?
Nishawaambia kila kitu. Nimewambia ninaenda shule.
Umemaliza?
Naenda kusoma na respect mamangu sana. Kitu ya maana hapa hivi mna focus na ni mimi naenda shule. Na nimewambia nakuja na B+ nikifail sana. Na nataka success.
Wewe njaa tu ya success ndio imekuleta hapa. So guys, mimi nasema thank you so much for your time and God bless you wherever you are. Na director, thank you so much for your time. Najua njaa imekuuma sana. Naona tu unazunguka zunguka huku kama kiroboto. But may God bless you so much. Shilar, tumekuwa na Shilar. Nimekusema kama hujui story imeanzia wapi kwa Kituo Smart KE TV, maybe that is kama hujao. Najua watu wengi imewatch but kunaweza kuwa na mtu hajawatch. Enda kwa Kituo Smart KE TV, tafuta tu, angalia tu hapo, kuna video utapata Sheila, Becky, stories za mwanafunzi ziko hapo, ndio the latest ones. Utapata hapo, watch na ndio utajua as to why tuko hapa na Sheila, as why nimekuwa na Becky na Mr. Dickson. Mimi nasema thank you so much for your time till we meet next time.